Miti, KTN News.
So now, a 103-year-old granny and her family are staring at imminent eviction from a property they've called home for over 6 decades. Naivanui Wanjiru has been in court for over 40 years fighting for ownership of the prime property located in Racetrack Estate, Nakuru City. Although she is still fighting to retain the land, an auctioneer has served her with a 7 days notice to evict and attach her property. Ken Gichuhi reports.
103 years, Naivanui Wanjiru is confined to her wheelchair. She is a disturbed woman, and with every sunset, the expiry of the eviction notice draws closer.
Na sasa ninaelekea tu kukuwa mzee. Sasa nitaenda wapi? Na ile shamba nilikuwa naye, nilikuwa nasikia ilienda. Na sasa kama ilienda, nitafanya nini?
Naivanui claims that the land was bequeathed to her as inheritance by her late father in the 1960s, with her mother as the trustee. She claims that her biological sister took advantage of their aging mother to fraudulently sell the land to a third party in 1988.
Na akasema hii shamba alikuwa wananiandika kama mwandiki wa kazi. Sasa nikauliza maswali za ile tulipelekana kotini, ni kazi gani, ni pesa ngapi mlikuwa mnanipe? No, sasa kama ni pesa nilikuwa napeo, singekuwa nahangaika hata ningetolewa kwa kazi, wakatoroka.
As the case dragged on in court, Naivanui's mother died. Her sister fled the country and she too died later, leaving Naivanui fighting for the property in court. The alleged buyer, one Francis Wanjohi Dirango, also died years later, and the case was taken up by one of his daughters.
Sisi tukamwambia sisi hatukujui kwa sababu wakati unanunua shamba sisi hakuja kutuelezea. So sasa tukaanza mambo ya kesi, kesi ikaenda hivi inawekwa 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 mpaka ikafika na 2007 December 20th ndio ilikatwa na jaji huko John huko akasema mama ato.
Naivanui moved to the Court of Appeal but was unable to prove that she was the legitimate and only heir to the property. She lost 3 appeals and was further slapped with a 7.7 million shillings bill on the cost of the cases. The family filed another appeal in 2019, a case that was dismissed by Justice Lydia Achode in October last year.
Sasa juzi tu ndio wamekuja tena wanasema wamepata oda ya kututoa, na sasa kwa sababu security team ndio ilikuja wakasema mpaka tujitayarishe tutoke, lakini wakaniambia kuna process ambayo huwa wanatumia.
While the court order has seemingly sealed Naivanui's fate, she is not alone. She had given part of her land to 4 churches, which will now be forced to demolish their sanctuaries. Ken Gachuhi, KTN News.
A sad event there. Now, to Busia County, where the governor, Dr. Paul Otuoma, has lashed